Take away, take away.
Dada vipi?
Ah, safi tu, karibu sana.
Asante bwana. Kwema.
Kwema.
Basi sasa hivi naona kuku kidogo wamekuwa wengi.
Ah, nashukuru Mungu alhamdulillah.
Hapa nikiondoka labda niondoka na jogoo hapo.
Ah, wewe tena ushaanza tamaa.
Si unajua. Nipe habari dadangu bwana.
Sijali. Ah, nikupe habari gani ndugu yangu? Yaani wewe acha tu kakaangu, usinianzie wapi? Maana huyu mtoto mpwa wako amenitia aibu. Unajua amenitia aibu?
Aibu yani.
Yaani amenitia aibu. Yaani si unakumbuka jinsi nilivyokuwa nahangaika hangaika kufanya biashara, kumsomesha.
Ndio.
Yaani nimeteseka, yaani nimempambania hatari. Na ama nilivyokuwa ninajishaua na kwamba najitia msomeshaji bora sijui najitia nini, mimi najua kusomesha eka eka. Hakuna mtu ambaye anajua kusomesha, mimi ndo zaidi eka eka. Kanivua nguo.
Sasa dada.
Ninaposema aibu, kalibwanda. Kalibwanda kojo.
Sasa Kalibwanda vipi? Maana dada uniweki wazi. Kalibwanda vipi? Maana najua mimi mjomba wangu alikuwa na akili kweli unajua.
Yaani sielewi hata ni kuanzia wapi ndugu yangu. Eka eka zote zote kupambana, nimempambania yule mtoto, lakini mwisho wa siku kaja kunitia aibu, kaja kunivua nguo, kanifezeesha.
Haendi shule.
Si bora angekuwa haendi shule. Kaenda kubeba mimba huko hata usiokuwa na baba ueleweki. Maana mimi naona kama hauna baba.
Mimba tena.
Eh. Ninapokuambia aibu sio kitoto. Kanivua.
Mitaani hali imekuwa mbaya, utukutu na umalaya, akiondoka paka panya ndo wanatawala.
Dada, gharama zote ulizokuwa unatoa, unaenda unalima vibarua dada yangu kumsomesha mtoto. Zawadi yake mimba.
We acha tu nakwambia.
Mchawi buku.
Nimesema sana. Yaani kwanza kanitia noma. Unajua noma.
Haya, haya. Aliyempa mimba naye unamjua?
Nimjulie wapi? Nimjulie wapi? Kasokomoko nasikia sijui ndo anasema siku kikaka chenye si kinaimba imba visingeli singeli kijivulana tu kiuni kiuni. Yaani sijui, yaani mimi hata sitaki kuongea, yaani hapa nilipo.
Kwa hiyo unataka kuniambia aliyempa mimba ni muuni tu, msalamavi wa mtaani tu, au sio?
Yaani hilo jibu pigia mstari, kanivua vibaya. Hapa mimi uso wangu sijui nitakuwekea wapi. Yaani kwa aibu nimeamua tata yani mtoe, maana kila ninapotoka watu vidole.
Sasa tunampataje sasa?
Swala kumpata huyo mtu.
Tunampata vipi?
Huyo mtu nakumbuka hii simu hii alikuwa anawasiliana naye humu ndani, kuna namba nahisi nilisave, ni nani niliwasiliana naye mimi nikaongea naye huyo mkaka, maana yeye huyo mjomba wako alikuwa anatumia hii simu. Kwa hiyo swala namba nahisi kama nilisave. Ngoja kwanza.
Kwa hiyo namba hii unayo?
Ipo.
Sawa. Wewe nipatie hiyo namba kwanza.
Ushika huyo hapo. Sina hata hamu yule mtoto. Yaani kanizalilisha kweli.
Unasikia dada? Hili swala sawa litaisha. Japokuwa mambo yashaharibika, lakini hili swala niachie mimi. Si unanielewa? Sasa subiri.
Asa utalimaliza kivipi?
Subiri hapo hapo. Nampigia simu kwanza huyu hapa huyu kijana. Hello? Vipi kaka? Safi, kwema? Dai bwana sasa mimi na klabu yangu nataka uje nipigie show uzindue. Maana nafuatiliaga show zako nakubali wewe unapiga show sana tu vizuri. Kwa hiyo uniambie kwanza unapatikana wapi, masuala ya hela haya huwezi kupeana hela kurushiana juu kwa juu, hamjuani mazingira si unajua. Kwa hiyo niambie unapopatikana, kesho mimi nitie maguu hapo ili tumalizane. Sawa, weekend uje upige show. Ah, okay. Basi poa, haina noma. Fresh. Hii imeisha.
Wa vipi hapo wenyewe?
Kwa blaza wewe acha tu. Usinione nimekaa hivi mwanangu na mawazo kinoma yani.
Wewe una mawazo ya nini mdogo wangu? Kila siku una mawazo, una mawazo wewe, yani vipi mdogo wangu?
Wewe mwenyewe kila siku unanikazia, nikwambia mimi arosto kibao, wewe unanikazia, nikikwambia hivi unanikazia, blaza ndo nini sasa? Si ndio maana tumekaa hivi unaona nimetulia hivi mdogo wako sielewi.
Ai mdogo wangu wewe una kitu kingine unachowaza, yani unawaza ganja, kazi ufanyi, unasema una hela.
Boss,
Ungekuwa unafanya kazi ungekuwa unalalamika hivyo.
wewe mwenyewe ndo unatukazia sana blaza. Kila siku mimi nakuja na kuelekeza blaza hivi na hivi. Wewe ndo kamkubwa hapa kijiweni, wewe mwenyewe unaelewa. Michongo unapata unachukua watu wengine unawapeleka, mara unampeleka huku, unampeleka huku, mimi unanitupa mdogo wako, maisha gani sasa?
Sema bai tuachane nayo. Unajua mimi mpaka hapo wenyewe nimekufuata hapa. Kuna kipengele mdogo wangu umefeli, na kama umefeli lazima nikuelekeze mdogo wangu.
Ah, kipengele gani tena?
Wewe kuna sehemu umepiga mbala, afu dakika ya mwisho mdogo wangu unapiga mbala. Hata kuniambia brother nimepiga mbala unakaa kimya unanuna.
Watoto wadogo washaanza kutangaziana huko.
Unajua afu ulipoenda kupiga hilo mbala, yani umepiga sehemu sipo yani. Yaani dakika ya mwisho utafanya mimi nikose utamu kwa sababu ya kupiga hilo mbala. Sasa nisikilize. Kikubwa nachotaka mimi nalitaka hilo mbala.
Sasa ile kwambia mimi nimekula mbala nani? Eh? Umepata kulu kwa nani hizo kwamba mimi nimekula mbala? Nani kakuelekeza kulu hizo?
Wewe usitake kujua mimi kaniambia nani. Ila kikubwa mtu alioniambia mimi kashanielekeza hadi wewe ulivyo. Nikajua kabisa huyu hapa mdogo wangu mkopa bangi, ndio maana nimekufuata hapa. Kwa hiyo mimi kikubwa nachotaka nataka hiyo simu.
Yaani blaza nisipige hata mishe mwanangu na mimi nionekane.
Wewe kwa hiyo mbala unanipa unipe, mbona mambo yanakuwa mengi mdogo wangu? Na mimi nipe mbala basi.
Kwa hiyo blaza unanyenyekea unanipayukia mwanangu.
Kwa mdogo wangu mpaka nichukue msofa ni.
Baridi blaza, tusifikie huko mwanangu, kaa chini tuongee kiutu uzima. Sasa kaa chini tuongee kiutu uzima.
Mbona kama hivyo sasa mdogo wangu naye?
Baridi kaa chini tuongee kiutu uzima. Wewe si blaza mwanangu. Baridi kaa chini tuongee kiutu uzima. Mbala mimi na.
Wewe nipe mbala, hamna masuala ya kuongea. Mimi nawe tushakula, yaani wewe ushakula vitu vyangu kibao mwenyewe unaelewa.
Mbala mimi na. Oa. Chekelea kwanza, chekelea kama tatu mbili vile. Mbala mimi na.
Ah, nipe lombala kwanza, hamna kuchekelea.
Mbona malizii sasa hapo wenyewe?
Hamna kuchekelea, sijaliona mbala bwana. Toa mbala hiyo bwana ndugu yangu.
Mbala ili hapa kidogoli hichi hapa, chekelea basi na wewe.
Lete kwanza. Haina kuchekelea kiutu uzima.
Vipi blaza?
Unachekelea nini?
Mbala yenyewe hilo. Hilo yenyewe hilo kama ndo hilo hilo yenyewe hilo nimekula.
Sasa sikiliza. Wewe kesho asubuhi tuonane nikupe bangi tatu.
Hii nipe hata moja sasa hata sasa hivi sasa.
Sasa hivi sina bangi ziko mtaani, kavipi njoo magetoni.
Yaani blaza tena mimi nije kuchukua bangi mtaani kwako. Unaita habari kama wasanii wa Marekani, njoo uchukue magetoni kwangu kaenda chui chui chwa. Kwa na mimi nije kuchukua magetoni kwako nije kuchukua nini sasa?
Acha mambo bwana, wa masela tunaga pigo hizo, achilia
Hazipiti dakika bila
Hauna pigo hizi wapi?
poa ni.
Sasa hivi watu hawaangalii.
misala, mpaka watoto wanapiga mikwala, mabinti wadogo na mababu wanalala.
Watu tayari watu wamefanya shu. Ah, huyu blaza huyu sasa hivi simuelewi hapa maskani hapa. Njoo magetoni kwako kila Israeli, njoo magetoni kwako.
Mchawi buku.
Ah, mimi siendi.
Yaani baba zima ovyo. Yaani umenipa midaa yenyewe haieleweki, midaa haijafanya kazi chochote, kila kitu kimeharibika. Haya umefaidika nini? Ha! Mwangalie na midevu yake kabla shachachana.
Umalaya tu. Umalaya ndio unakuponza wewe. Umalaya, yani wewe umalaya umeweka mbele. Umeweka mbele umalaya.
Wewe umeona kuna malaya hapa? Au unataka kupandisha jini la Kiluguru sijui la kinani eh? Unaamu eh? Unaamu? Ha?
Kwa nini umenichiti?
Zezima nimekuchiti wapi?
Wewe ndio mtu wa kunichiti mimi? Yaani nilipokuwa na karibu na wewe, unachokitaka mimi nakupatia, unanichiti mimi. Mimi nashindwa kusimamia kucha kwako. Nashindwa kusimamia kucha.
Eti msimamia kucha. Ha?
Mbona siku nikisimamia unasema ah, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Lakini mimi nang'ang'ania tu. Ngoja kwanza, sio wewe. Mpaka unaambia sina mwingine zaidi ya wewe babu, sina mwingine zaidi ya wewe babu. Sio wewe unaniambiaga hivyo. Na ukiondoka hapo unaondoka na mzigo mkubwa tu. Ukiondoka babu nakupenda. Babu nakupenda. Unacholiaga kitandani nini? Silaha ile.
Eh?
Mwe.
Asante nikupeleka kwa mamangu si atakufukuza yeye.
Sasa kwa mama yako unipeleke, unapokuja nyumbani kwangu kuja kama una mama. Pumbavu nini? Eti umenipa dawa. Umenipa dawa. Haikumsaidia chochote. Wewe unanichiti mimi? Unanichiti mimi? Wamekuja hapa watu wanalalamika, binti mmoja na dada yake wanalalamika, unatembea na mume wa yule binti. Wewe tena una bahati, una bahati.
Kidole na macho hicho.
Nimewapa dawa fake, haitawasaidia lolote jinsi nilivyokupenda wewe. Nimewapa dawa feki,
Yupoje huyo mtu alokuja kulalamika hapa?
mnene mnene, maji ya kunde.
Aha, ninaona huyo ashaanza kunipanda kichwani. Nipe dawa mimi saa hizi, sitaki kunielezea habari zao.
Una bahati sana wewe.
Nipe midawa hiyo niondoke saa hizi bwana.
Umenikera, umenikera, umenikera sana.
Naona unapiga kelele nyingi. Nipe hiyo dawa, kama unipi niambie niondoke mimi.
Ah, basi una dogo na wewe.
Mabinti wadogo na mababu wanalala.
Ah, niache huko bwana. Nipe dawa mie.
Mchawi buku.
Nakupa dawa, nakupa dawa.
Na uambia wateja wako. Wakija hapa sijui nini? Aishi mpaka aishi, afu tutaonesha.
Jamani, Rukia we.
Fanya haraka bwana.
Vipi hapo? Mbona nishangaa? Eh? Vipi baridi?
Bali.
Sasa mbona ujibu na nini wewe kama babako changamke wewe. Mtoto mzuri changamke changamke ndio nini sasa? Hmm? Emme. Hapo na mapengo mapengo mengi huko. Ukiwa na mimi unatakiwa ufurahi wewe. Wewe unakaa kinyonge hivyo vipi? Kwanza itikeli? Mbona itikeli ya chini? Itikeli nikwambia itikeli bidi itikie itikeli, itikeli. Itikeli?
Alafu mimi sitaki mtoto anapooza ujue. Wewe unakaa nini? Itikia itikeli. Wewe unapoza poza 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 kwa kama mama yako bwana. Wewe una dada zako 12. Kuacha kaka kinyonge hivyo. Hivi ujue ndo ndugu yangu ujue. Alafu wewe ndo unaweza nikwambia mambo yangu kanisikiliza kuliko watu wengine wote yani. Hivi kwenye dunia hii mimi ninakosa? Eh? Sasa kama sina kosa kwa nini kila kitu naambiwa mimi? Eh? Wanafunzi na wanatembea nao mimi. Mishangazi mimi. Wewe bado nisingiziwe mimi. Alafu nikiongea ukiongea na mimi utakuwa uchangamke. Kuna unaongea na mimi alafu nini sasa? Au nikuchangamshe? Nikuchangamshe? Ngoja nikuchangamshe wewe hujachangamka. Ngoja nikuchangamshe. Si unachangamka. Wewe unakuwa kama mama yako bwana. Hala hapa mama yako akirudi atakukuta.
Mabinti wadogo na mababu wanalala.
Sikaenda sokoni.
Ah, mchawi buku, unaweza pendo kampa na moyo, kumbe wajichochea moto, utawaza mpaka utakufa kihoro kwa kuelemewa na changamoto.
Mbona umelala? Tunu. Wewe. Vipi? Mbona umelegea hivi vipi? Tunu. Tunu. Wewe. Mbona umelegea hivi nini? Ya kuvuta na kuvuta gae? Yuko wapi? Batunu.
Take away, take away, take away. Ah, mchawi buku, take away, take away, take away. Ah, mchawi buku.
Bana vipi? Fresh. Mbona hivyo? Sasa ule mchongo wetu vipi?
Hivi mwanangu unanichukuliaje? Unanichukulia baridi uongo? Alafu unakuja hapa maskani unauliza maswala hivi hivi. Au hujui ulichokifanya?
Wasikuelewi mwanangu.
Wewe nilikwambiaje wakati tunaongelea issue unakuja unanijazia kweli panzi mwanangu. Wananifuata kila ninapokwenda. Michongo gani unaoleta wewe askari yangu?
Hebu subiri kwanza. Ishi imefanikiwa haijafanikiwa?
Usiniulize issue yangu umefanikisha haijafanikisha wakati unaelewa kila kitu kinachoendelea. Kia mwanangu futika hapo wenyewe. Futika.
Sasa nifutike vipi?
Usijue kama hivyo afisa hapo wenyewe futika mwanangu unachukuliaje kimfano? Mwanangu mimi sinaongea na wewe futika mwanangu.
Subiri basi, subiri.
Potea.
Nipe basi ile nani yangu basi.
Kupiga na tofali mwanangu. Vipi wewe? Nenda huko. Da. Sema kwa sababu simpinge mwanangu Oba ndio yote nimefanya so mbaya. Uchizi ushaendelea, ngoja niende zangu kapumzika kwa heshima tu. Da. Bye.
Take